Wa Simba wakubwa kabisa kwenye safari ya kuelekea Zambia kuivaa Power Dynamo.
Kwa jina kama nilivyosema ni Abdalla Saidi Mvimba. Mimi ni afisa habari wa tawi letu Wekundu wa Terminal. Niko na wenzangu hapa wa kamati ya Rombaya, tunajumuika kwa pamoja, tunaelekea kwenye kusapoti timu yetu. Tunaenda mjini Ndola Zambia hapo kutafuta ushindi. Maana ndo shughuli yenyewe ndo inaanza. Hii ndo klabu bingwa ndo inaanza sasa. Na sisi Simba ndo tumeingia kwenye burudani zetu sasa.
Nafasi ya Simba kwenda kupata matokeo chanya katika mchezo huo dhidi ya Power Dynamo unaiona?
Unajua kila kitu ni malengo tu. Kimfano kama sisi Simba malengo yetu kwenda nusu finali, kuna wengine malengo yao wanatafuta makundi. Sasa sisi malengo yetu tunatafuta nusu. Na nusu kama ambayo tunatafuta hiyo lazima Power Dynamo afe kivyovyote. Ndio maana kwa sisi Waislamu tunasema kila nafsi zalikatil maut, kila nafsi itaonja kufa. Power Dynamo lazima ataonja kufa tu. Na kifo cha sasa hivi sio kama cha Simba Day. Yaani sasa hivi anakufa kiutu uzima kwa sababu mashindano ni malengo. Yaani ile tunaenda kimfumo na uzuri tuna mwalimu wetu. Mechi kama hizi kwa ni mechi za kawaida tu, na timu vile vile tunao, japo kuna watu wanatudharau, lakini sisi tumechukua watu special kwa mashindano kama ambayo yanaanza kesho kutwa Jumamosi.
Abdalla, ukiangalia Simba vile ambavyo maandalizi ya kwa upande wa mashabiki kuelekea Zambia katika mchezo dhidi ya Power Dynamo, ukiangalia maandalizi ya upande wa mashabiki inaonekana kama ile nguvu ule power ambayo tumezoea kwa mashabiki wa Simba haionekani kwa vile kama ambavyo ukifananisha na watani zako kile kitu ambacho umekifanya. Kwanza mwitikio kwa watani zako umekuwa mkubwa zaidi katika safari ya kuelekea Rwanda kuliko kwa upande wa mashabiki wa Simba safari ya kuelekea Zambia. Unadhani hii imesababishwa au imetokana na nini hasa?
Kifupi unajua si hatutaka kushindana kwa wao wanatoa mabasi mangapi. Unajua tunasema hapa kwenye malengo. Alafu ukiangalia kwa watani zetu magari mengi yametoka Menzi wapi? Geita sio ametoa, yani ni tayari ni upande wa kule. Lakini je, jiulize Dar es Salaam zinatoka gari ngapi? Unaweza kukuta ndio hizo hizo. Sasa kama Simba sisi basi imetoa magari mawili, mabasi mawili na kuna gari zinaondoka. Alafu kuna kwa mfano kama sio Wekundu wa Terminal tunapokea, ukija Dar es Salaam tunapokea sana wageni. Tuna ndugu zetu wa Tunduma atakuwepo, ndugu zetu wa Mbeya atakuwepo, kuna tawi la pale Soweto, wekundu wa Soweto na atakuwepo. Yaani kwa Mbeya wenyewe kuna kosa zaidi ya 4 zitakuwa zinaondoka. Bado kuna wengine wa njiani. Sema anakuwa Simba kwa kusafiri ni kawaida. Kwa mfano kama sisi mwanzo wa msimu mpaka mwisho wa msimu, safari zote sisi tunaenda na klabu yetu. Sasa unajua kwenye hivi vitu kama hivi sio vya kujivunia. Cha umuhimu unaposafiri unaangalia ni malengo tu. Si cha umuhimu tunaenda kule kuipambania timu yetu, hatuendi kistarehe. Sisi hatufanyagi starehe. Sisi tunaenda kule kwenda kupambana timu yetu usiku na mchana. Lazima malengo yapatikane.
Kwani ndugu Mvimba, unataka kusema kwamba watani zako wananchi wanaenda Rwanda kwa ajili ya starehe?
Hakuna wengine ndo wanachokifuata. Ndio maana mtu anaweza akakufuata kwamba sisi tumetoa magari 8, nyinyi mna mawili. Yaani maana yake anaangalia magari. Sisi tunaangalia tu tunaitaka nusu finali. Kama wao wenyewe wanavyosema wanataka kuingia makundi ambayo sisi huko tuchasahau. Maana sisi Simba hata kocha anapopewa kazi Simba anaambiwa kabisa hii Simba level yake ni makundi. Yaani maana yake usipopeleka timu makundi maana yake utakuwa umefeli. Lakini wao wana uwezo kumwambia kocha, kumpa mkataba, kumwambia hivyo. Hawawezi, sababu kocha akiangalia renki anaona hawa hiyo sio level yao kwenda makundi. Sasa sisi na wale tuko tofauti. Sisi tunaenda kiutu uzima zaidi.
Lakini unavyoangalia kwa upande wa mnyama, umesema sasa mnyama ana nafasi kubwa ya kuvuka kama ulivyozungumza. Kama ukiwa shabiki wa Simba wanakuambia kwamba ni haki zaidi kuvutia kama upande wako. Ukiangalia Power Dynamo, moja kati ya timu ambayo mlialika katika sherehe yenu ya Simba Day, ukiangalia kwa jicho la soka unaonaje mchezo huo ugenini?
Power Dynamo ni wazuri kwa sababu wajua si wengine mpira wenyewe tumeucheza, alafu mpira wenyewe tunausimamia, ndio stari yetu. Power Dynamo ukiangalia tu ni wazuri. Nadhani hata siku zile uliona kulikuwa kuna bato napigwa mwenyewe, kuna mtu alivaa kama jezi namba 7. Yaani yule mchezaji mwenyewe kwa kiangi kajukwaa anambia yani mwangalieni huyo mtu. Yaani kuna winga zao zote ziko vizuri. Ndio maana Simba kuichukua Power Dynamo, yaani maana yake wataka timu ambayo ikikutana na Simba ni timu ambayo Iko yani unasema unacheza mechi, tunacheza mechi. Lakini sio kama ile umeona Kaizer Chiefs wamekuja, usajili wao kuna wachezaji kama 8 wako nje. Yaani maana yake hata walipotoka pale baada ya siku mbili tatu wameenda kwao, ndo wameenda kuzindua jezi na kwenda kutangaza wachezaji. Lakini kwa kuna wachezaji kama 8 walikuja wamekaa juu. Simba ilileta timu yake ije tucheze mpira. Sasa tunataka kucheza mpira, kupambana.
Inaelezwa huko Zambia bwana, vilabu vyote na nchi nzima imeungana kuhakikisha Power Dynamo anamkanda Simba. Yaani Simba haichomoi kwa sababu Wazambia wamekwambia kwamba wamechoka, kila siku zinapokuja timu za wageni zinakwenda kupata matokeo, timu zao hazifiki sehemu hizo ambazo kama vilabu vya Tanzania sasa hivi inaonekana kufika stage fulani hivi kwenye viwango vya Afrika. Sasa hivi wamechoka wa Zambia, nguvu zote vilabu vyote wameiwekeza kwenye vilabu vyao na wao viweze kufika mbali, soka lao na ligi yao ziwe katika zile ligi bora nazo barani Afrika kama ambavyo Tanzania sasa hivi kwenye nafasi ya 5 kama ambavyo inaelezwa. Kwa hiyo Simba inaweza kwenda kukutana na upinzani mkubwa kutoka katika vilabu vyote vya Zambia.
Hicho ndo tunachokitaka. Maana yake unajua kama wale wameungana, kwanza cha kwanza ninachoamini kwa Afrika hakuna tu kama wao kuungana, kwa sababu tulienda kucheza na Vepa, sisi tumeingia Uganda tunaona kabisa wakiona shabiki wa Simba una jezi ya Simba wanakufuata, wanakuambia bwana, hii timu bwana imenunuliwa, imebadilishwa jina, na ndio maana imetoka kwenye jina yetu majina ya kizungu na hatuitaki. Sasa najua hata ukienda nchi kama hiyo Zambia hicho kitu hakuna. Sisi tunajua tunaenda kucheza na timu namba 1 kwa kule kwao Zambia. Na sisi Simba ndio timu namba 1 kwa East Africa, sababu sisi tunashika nafasi ya 7 Kiafrika nzima. Sasa maana yake kama wale wameungana, tunajua ule ukao wao sisi ndio tunautaka sasa. Maana tunataka twende tukimpasua, sababu sisi tuna shughuli yetu Dar es Salaam, magele kama trailer. Sasa yule akatupa mazoezi, sababu sisi tuna mtu wetu anakuja huku tumpasue. Sasa muungano wao sisi ndio tunautaka vizuri, ila wajue kabisa Simba tuna timu ya kucheza mashindano. Tuna wachezaji wametoka sehemu tofauti tofauti. Na malengo yetu kikubwa ni malengo tu. Malengo ni nusu finali. Ile ndio kwanza tunaanza target ya kwanza, na ule lazima apasuke. Twende makundi kwenye makundi, robo robo, nusu. Hiyo ndo malengo yetu na hiyo ndo plani yetu.
Tumalizie hii, watani wanakuambia kwamba kwa wanachokiona katika hizi mechi mbili ambazo zipo, katika mechi ya Yanga dhidi ya Al Merrikh na mechi ya Power Dynamo dhidi ya Simba, watani wanakuambia siku ya tarehe 17 timu zote zikiwa zinarudi, kuna mashabiki watarudi njiani wakiwa wanaumwa mno. Watani washabiki wa Yanga wanaongea hivyo. Safari ya kutoka Zambia mpaka Dar es Salaam ni kubwa sana kwa kitu atakachoenda kukutana nacho huko.
Si tushazoea, unajua kutoka Zambia na Dar es Salaam omba.
Wanakuambia ni mbali, yani wanakuambia kwenda unaweza kuona simple sababu utaenjoy kicks. Kwenye kurudi ndio umetiwa lile doa, umepumzika kutandika unakuwa mbali.
Sasa kwa hilo swali lako sasa, kwa wale ambao walishangilia wametoa magari 8 sasa, wao ndo maana umeona sasa hapo wao sio wazoefu wa masuala ya mpira. Sisi tumeenda tumefungwa Sumbawanga kutafuta Dar es Salaam, juzi tumeenda tumefungwa na Azamu Mtwara. Sisi sio wageni kwenye masuala ya safari, ila wao wenyewe tu safari ya masaa 7 tu kutoka Tanga kuja Dar es Salaam walipaona parefu. Na kiliwakuta Kigoma kuja huku mpaka aliambiwa kabisa hairuhusiwi kupita katikati usiku, lakini kuna watu wanataka kukimbia Kigoma. Sasa sisi kwenye mpira tayari tushakomaa, yani sisi tuna sugu yani. Alafu unajua kwenye mpira kuna matokeo aina tatu, ila wajue kabisa malengo ya Simba tunataka kwenda nusu finali, na nusu finali lazima yule apasuke.
Okay, ni shabiki mkubwa wa wekundu wa Msimbazi Simba, Abdalla Mvimba ametoka kuzungumza na kujinasibu kwa staili hiyo. Mimi nakwambia kana sisi, vingi zaidi vinakuja.
Shukrani.
Ndio, shukrani.